Kuna mijadala mingi kwenye mitandao na mambo haya yamepotoshwa sana, hasa kwa sababu nilicomment basi watu wamepata field day, lakini ni upotoshaji mtupu mwanzo mwisho. Bandari ya meli za sasa hivi kubwa duniani ni viwanja vitatu vya mpira kwenda mbele, 300 meters plus. Hakuna meli ya mita 300 inayoweza kuingia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu mlango wake ule ni mwembamba, ni mdogo. Bandari yetu inakuwa affected na kupwa na kujaa. Inataka bandari ambayo haiwi affected na kupwa na kujaa, ambayo sifa zote hizo Bagamoyo wanazo. Walikuwa wanawekeza kule, hawakuwa China peke yake, walikuwa na Oman, nadhani sijui 75 kwa 25. Waomani hawa ambao tumewakataa na hawa wameshaweka mkataba Zanzibar kujenga bandari mpya ndani ya siku 100 za Rais Hussein Mwinyi. New brand Waomani hawa ambao sasa, kwa hiyo ni vitu ambavyo hata hivi vitu tunapochangia miaka 5 mpango wa maendeleo, hakuna ill feelings yoyote kwa upande wa wabunge kama mnavyochangia. Nia ni njema kuchangia kuona kwamba miaka yetu 5 tuende vipi, wala haina nia ya wala nobody is killing anybody, wala hakuna mtu ambaye anauza nchi hapa, hakuna, hakuna. Kama nilivyosema, si lazima awe sio kutoka nchi gani nchi gani. Mkanadiani kama ana terms nzuri twende, Marekani nani. Lakini kitu muhimu, kuna vitu viwili. Kuna umuhimu wa mradi huu, ni kitu kinajitegemea, yes or no. Cha pili, mwekezaji awe nani, nacho kinajitegemea, ambacho serikali wenyewe wataangalia, wataamua. Kwa hiyo watu wetu wanapotosha kweli, kama kawaida wa Tanzania wako kwenye nia mbaya, la la la, wanapotosha kweli kweli hiki kitu. Lakini bandari siku zote huwa ni project muhimu katika uchumi wa nchi, na ndio maana vinchi kama Singapore, Dubai, sijui nani, you name it, kuwa na bandari peke yake kumechangia a substantial amount of economic progress katika